Sikiliza nikwambie. Nisikilize nikwambie. Yaani fata nilichokwambia mimi, umenielewa? Sasa kila muda unanipiga. Mimi sio mjinga kukwambia hivyo. Mbona unakuwa mbishi wewe? Ah, nisikilize nikwambie. Unakumbuka nilikwambia usiende saluni na wala usitembee ovyo, unakumbuka? Sasa kutokana na ubishi wako, yani huu ni mwisho wa mwaka ndugu yangu, ndio maana mimi nikawa yani nipo sambamba na wewe na kila muda nakusisitiza usifanye usifanye, lakini mbishi. Sasa ninavyokuambia mpaka sasa hivi kuna baadhi ya vitu vyako vimechukuliwa bila wewe mwenyewe kujua. Na maana yangu sio mjinga mimi. Yaani muda uliobaki ni mchache, alafu kuna tukio linaenda kutokea. Kwa hiyo fuata kila ninachokuambia, usiwe mbishi. Mimi sio kwamba nakutisha, sio kwamba nakutisha. Mimi mjinga kutoka mimi mtu mzima na akili zangu nitoke nije nikwambie mambo kama hayo. Kuwa makini. Mpaka sasa hivi kuna baadhi ya vitu vyako vimeshachukuliwa bila wewe mwenyewe kufahamu. Ndio maana nakwambia usitoke uende saluni, umebisha. Umeona sasa kilichotokea? Kuna vitu vimeshachukuliwa. Baadaye.
Unaongea na nani? Ulikuwa unaongea na nani? Hem, naomba hiyo simu. Hem, lete hii simu. Unaongea na Tumpe? Wakati naona namba yake hii hapa. Hivi wewe mtoto unanitafuta nini hasa? Unatafuta matatizo? Jessica. Si tuliongea hapa na tukakubaliana vizuri. Sasa imekuwaje umenibadilika? Kwa nini umenigeuka?
Lakini mama.
Lakini mama, unajua unajitafutia wewe matatizo? Eh? Hilo unalolitafuta ni balaa kubwa sana. Na sidhani kama mimi nitaweza kukuopoa. Yaani unatafuta matatizo makubwa. Na kwenye haya matatizo shauri yako itakapokupata. Sasa basi, nilikuwa nakushauri mtafute huyo Tumpe, utengue hiyo kauli ulikuwa unaongea nayo. La sivyo litakukuta jambo. Nadhani umenielewa. Umenisikia? Shika simu yako. Shika.
Shangazi. Shikamoo. Salama, kwema? Salama za huko? Ah, huku si hatujambo. Dada mzima. Wote wazima tunashukuru. Lakini shangazi, kuna kitu mimi nataka nikwambie. Kuna kitu nataka nikwambie. Shangazi, nisikilize. Yaani mimi toka nifike kwa dada, yaani kuna kitu sitofahamu, sielewi kwa dada kuna nini. Yaani toka nifike, sielewi, nikilala usiku nasikia kama mikelele wanajibizana na watu ambao nisiwafahamu. Nasikia tu kelele, yaani sielewi kiufupi. Dada kabisa. Yeye dada, mimi sauti ya dada shangazi sijui.
Sijaelewa, sina uhakika kiukweli, ila nasikia. Mimi sio mtoto mdogo shangazi. Nasikia kabisa anajibizana na watu, ila sijajua anajibizana na nani na anaongea na nani, ndo hapo sielewi. Usiku saa 8 saa 9, hem niambie. Sawa. Sawa, nakusikia. Haya, mimi nimekuelewa, basi nitalifanyia kazi. Hilo unaniambia nitalifanyia kazi tena kesho mapema tu. Sawa shangazi yangu. Haya, mchana mwema. Haya, nawe pia. Haya.
Tumpe mwanangu, nimekuita hapa, mimi nataka nikuulize swali kubwa nilichokuitia mwanangu. Mpaka leo mbona sisikii wazo la kutaka kuondoka we mtoto?
Mama, mimi nimekuja hapa nyumbani kwa mama yangu. Sawa? Nilipamisi sana. Kwa muda wangu ukifika mimi nitaondoka, wala usio na wasiwasi.
Muda wako unangoja nini mwanangu? Kama kukaa umeshakaa, umeniona, tumeongea na mama yako hapa, kama unavyonijua, umecheza, mamako mdogo umemuona, watu wote mtaani umewaona, marafiki zako mwanangu umewaona. Unakaa hapo unangoja kitu gani? Eh? Kwa nini usiondoke mwanangu? Kinachokuweka hapa kila siku nini? Au unapenda macho ya watu mwanangu wanavyokuona ona wanajisikia raha wewe? Wanavyokusifu tumpe, tumpe unajisikia raha mwanangu.
Mama, ondoa shaka kuhusu mimi. Sawa? Usio na wasiwasi kuhusu mimi. Au hujapenda ujio wangu kuja mimi hapa?
Uji wako mwanangu nimeupenda. Umekaa siku mbili tatu umeongea, fanya safari uondoke. Na mimi nataka ukiondoka hapa usiage. Kimya kimya nijue mamako tu kama unaondoka. Sitaki mtu yoyote ajue kama unaondoka, wala marafiki zako usiwaage. Sasa unavokaa hapo unazidi kuchelewa, kinachokuchelewesha nini? Mwanangu, macho ya watu sio mazuri. Au unataka mpaka alikute tatizo hapa?
Basi mama, nimekuelewa. Nipe wiki moja nitaondoka.
Eh? Wiki moja Tumpe mwanangu.
Eh.
Mimi natamani uondoke hapa hata kesho.
Eh?
Natamani uondoke hata kesho mwanangu. Unakaa hapo unafanya nini Tumpe? Kunisalimia si tayari mwanangu. Majirani mwanangu si wameshakuona? Marafiki zako si ushaonana nao mwanangu? Kitu gani kinachokuchanganya wewe mtoto huku? Unachokipendea huku nini? Umeondoka huku sasa kinachokupendezesha wewe huku kitu gani? Mamako si ushaniona? Kikubwa gani ambacho kinakuweka hapa mtoto wewe? Unakitaka nini lakini?
Du.
Baba fanya uende.
Lakini mama, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa? Mimi wewe nipe wiki moja tu. Mimi nitaondoka.
Wiki moja nyingi, wiki moja nyingi. Wiki moja ina kwa sababu gani ukae wiki moja? Kwa sababu gani ukae wiki moja? Unasubiri nini katika wiki moja hiyo? Una mipango na nani ya wiki moja hiyo? Una mipango gani?
Mama, mbona unakuwa unajali sana kuhusu mimi? Eh?
Mimi sio najiami. Najua maisha yetu tunavyoishi. Mimi najua mazingira ya watu nayajua. Mwanangu, macho ya watu sio mazuri. Macho ya watu mabaya. Hivi tangu umekuja wewe nasikia mtaa mzima tumpe, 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 tumpe. Wewe umekuwa nini mwanangu? Fanya uondoke baba. Hii dunia sio yako mwanangu. Ah.
Basi mama, haina shida, nitaondoka ila nipe siku tatu pia. Sawa?
Sasa siku tatu zote za nini?
Mama, hata siku tatu tutakunipa. Sasa naondokaje haraka haraka hivyo? Kuna watu kibao sijawaaga.
Alafu ukiwaga nakupa nini? Nimeshakwambia sitaki kwanza safari yako. Hizo siku tatu naona nyingi, na vile vile sitaki umwage mtu. Muda wako wa kukaa hapa umeisha. Fanya uondoke. Siku tatu zote unangoja nini? Na siku tatu hizo unazokaa hapa kumwaga nani?
Unataka kumwaga wewe hapa nani? Sitaki umuage mtu yoyote, hata huyo sijui nani unamuita sijui nani mtu wako, sitaki ajue kama wewe unaondoka, sitaki. Na ninataka mimi uondoke mwanangu kimya kimya. Na unavyozidi kuchelewa ndio unazidi kupoteza muda wako mwanangu, fanya uondoke. Mimi si mamako nimesema mwanangu, na mimi si ndo najua kila kitu. Mwanangu natakaje, nifanyeje mie?
Basi sawa, nimekuelewa.
Unaondoka lini?
Lakini mama, unajua ngoja hata kesho basi nijiandae, alafu kesho kutwa mimi nitaondoka. Au unaonaje hapo? Eh? Seti eh? Eh, hapo unyama umecheka. Nipe basi tano kidogo.
Ah.
Eh, hapo fresh bwana. Si unyama hapo?
Tena alfajiri sana. Hata kesho kutwa mimi naiona mwanangu mbali. Kesho kutwa mwanangu naiona mbali.
Kesho kutwa si alfajiri mapema mimi nachomoka, usiogope wala nini. Sawa?
Mungu msaidie mwanangu aondoke salama.
Sawa.
We mwangwa umwangwalera umwangwa napata shida mwanajili awale awele ai ah, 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 ah. Karibu, karibu. Habari maka na maka,
Salama.
habari maka na maka.
Salama.
Najua umekuja una shida.
Ndiyo mganga, nimeelekezwa hapa
Ndio.
na shangazi yangu,
Ah, ndio.
mkaniambia nije hapa, matatizo yangu yote yataisha.
Ah, ah, ah. Geu, nyanyuka, nyanyuka juu, angalia kaskazini. Ai, kaa chini. Matatizo yako nimeyaona.
Mganga, naomba nisaidie.
Hebu nyanyuka. Ai, nyanyuka tena. Angalia kaskazini. Ai, we. Eh. Hebu kaa chini we. Kaa chini. Kaa chini. Nimeyaona. Nimeyaona matatizo yako.
Naomba nisaidie.
Siwezi kukusaidia kwa sababu mpaka mtoto wa dada yako tumpe.
Tumpe?
Ndio.
Wewe umemjuaje?
Wewe sitaki mambo mengi, nimeshakwambia mpaka aje mtoto wa dada yako unaweza kwenda. Nenda.
Sawa, kweli.
We nenda, usiangalie nyuma. Ai. Nitambike mwana ndonde. Hai. Nitambike nipate kupendwa. Nitambike. Ai.
Wewe umefanya kosa moja kubwa sana na litakuja kukugharimu katika maisha yako. Usipokuingua kauli yako utakuja kujutia katika maisha yako.